Ona kama mtoto wa Mungu, roho ya hekima hekima inahitajika sana, sawa eh? Kubali kile neno la Mungu linachokisema, yaani kwamba lile neno linavyosema, yaani ndio wewe, yaani lile neno kama ni make wewe ndio utimilifu wa lile neno. Amen. Wewe ndio utimilifu wa lile neno. Sasa ile kazi ya hekima, unakadi unavyoongezeka hekima, maana yake ndio unaanza kujiona sawasawa na neno linavyokunena. Amen.
Amen.
Wewe sio mtumwa, wewe sio mfungwa, umeitwa kuwa huru. Anza kujiona ndani yako uko huru.
Bwana akamwambia Samweli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli?
sikiliza, hata lini utamlilia Sauli?
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ikiwa mimi nimemkataa siwamiliki Israeli.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ehe. Ndio. Ehe. Ukumbuke kutokuwa na hekima maana yake unasababisha hata Mungu asiwe na wewe. Unajua Mungu ndio hekima, Mungu ndio maarifa. Sasa maana yake kwamba unapunguza ule uwepo wa Mungu. Kwa maarifa, hekima inahitajika sana. Sema mtumishi, hekima nini? Hekima neno la Mungu. Soma, endelea.
Samweli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Ehe.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Akamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Ndio.
Kaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Ehe. Ndio.
Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Ehe.
Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi
Nimemkataa.
nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Ehe, umeona? Mimi nimemkataa. Wanadamu wao wanaangalia sura ya nje, mimi ninaangalia moyo. Si umeona? Hekima, maarifa. Maarifa maana yake hekima ni macho ya kiroho. Amen. Neno hili la Mungu litakufanya unaanza kutazama tofauti na macho ya kibinadamu ya kawaida. Unaanza kuona muono wako unakuwa sawasawa na wa kimungu. Anapotazama Mungu na wewe ndio unapotazama. Kitu gani kinakufanya uone? Ni ile hekima ndani yako. Maana yake lile neno ndani yako. Hekima, unajua neno la Mungu. Maarifa neno la Mungu. Sawa? Na hii roho ya ufunuo sasa, ndio maana huyu nimemkataa. Mimi siangalii kama macho ya wanadamu watazamavyo. Kwa mfano, neno la Mungu nakuambia umeokolewa. Akili ya kawaida inakuambia bado hujaokolewa. Mbone mimi bado sina? Mbone mimi ninaumwa? Mbone mimi? Lakini hekima yenyewe inakuambia umepona. Akili ya kawaida inakuambia hujapona. Someona? Ehe. Akili ya kawaida ya hekima ya Mungu inakuambia wewe ni tajiri. Akili ya kawaida inakataa, inasema mimi sio tajiri. Kwa nini? Kwanza moja, sina gari. Mbili, nipo kwenye chumba cha kupanga. Tatu, sijui umenielewa? Ehe. Sasa mimi, lakini hekima inakuambia wewe ndiye mlisi. Amen. Sasa umeona kasa akili sasa ile kama Mungu anapotazama, hekima inakutaka kwamba uanze kuona sawasawa na hekima inavyosema.
Amen. Kwa mfano, mtu mwenye hekima anakuambia you are free, umefunguliwa, si ndio? Hapa kwa mfano akija mtu mwenye pepo tunamwombea, tunamwambia umefunguliwa. Ki amekula mzinga hapo, umeponywa, we ni mzima, si ndio? Kile kitendo cha kusema maana yake tayari kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Akili ya kawaida tunagoma. Hajafanyaje? Hajapona, hajafunguliwa. Hiyo ni akili. Kwenye ulimwengu wa roho imesemaje? Hekima kwenye ulimwengu. Ndio maana nabii sasa jicho la kuona maana yake linaona kile Mungu alichokisema. Akaenda kwa mwonaji. Roho ya ufunuo yenyewe ndio inafanya kazi kufunua sasa yale. Hii roho ya ufunuo yenyewe ni ya waziwazi. Amen. Tulijifunza tukaona unaweza ukasikia sauti ikaja neno, au tumeona yule mtumishi Ahiya, yeye alisikia sauti Mungu anamsemesha, anakuja amejibadilisha sura, amejibadilisha. Huyu ukumbuka alikuwa ni kipofu. Roho ya ufunuo tayari kamuona. Amen. Simuona hizi zinavyofanya kazi eh? Roho ya ufunuo ikaona mtumishi, nilipopita pale nikasikia mwili wangu unasisimka. Pale kwenye ule mti huwa nikipita nasikia mwili unasisimka. Pale wako na wachawi. Nani cheka hizo story? Kwamba pale kuna ule mti, pale huwa kuna wachawi. Yaani ukipita pale lazima usisimke. Ukipita pale makaburini lazima usisimke. Pale kuna wachawi. Yaani sasa ile tunaenda kikawaida. Amen. Roho ya ufunuo inaambatana. Kuna mambo mengine ukifunuliwa unahitaji maarifa kuyajua, unahitaji hekima kuyajua, sawa eh? Kama huna maarifa, kama huna, unaenda kwa waonaji kwenda kuuliza. Kama nani yule Yeroboamu akaenda kwa waonaji, kama Sauli akaenda kwa mwonaji. Sasa ile roho sasa ndani yako, jifunze sasa kufanya practice, fanya mazoezi, omba, soma neno, omba mara kwa mara, omba mara kwa mara. Hizi roho ndani zitafanya kazi kwa hali ya juu. Sema amen. Utaanza kuona hapo. Hata wakati mwingine kwenye madhabahu ukiona mchungaji anazingua zingua, utaona tu tumishi, nimeona kwenye madhabahu hapo kama linyoka hivi, nimeona kwenye madhabahu hapo kama mako, utaanza kuona tu kwamba pale mtumishi yule anazingua, yule ni chenga. Sawa eh? Roho ya ufunuo itaanza kukuonyesha. Amen. Unahitaji maarifa. Umeona kwamba kwa mtoto wa Mungu ni hatari kukosa hekima. Umeona hekima ni ya muhimu. Si umeona eh? Kwa wengi tunaokoka, tunaingia tu. Kuokoka tu sio ile kuimba au kuja tu kanisani. Tunahitaji maarifa. Unahitaji ujae neno. Unahitaji ujae neno. Usije hapa kama unakuja kwenye mbina, kwenye ngoma. Yaani njoo kabisa kwamba nataka nikapate maarifa. Nijae. Simenielewa eh? Hey, mimi nategemea labda mtanisumbua, mtaniambia mtumishi ese, hapa naona muda wangu unaenda ovyo ovyo, tunapotea. Nataka nije nichimbe hapo, nile gospel kidogo, nile neno ili niendelee kuongezeka. Tunaendelea. Wataka